Ebana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma ni kile ambacho kimehappen ETHIOPIA katika mji wa Addis Ababa ambacho kinamhusu DIAMOND Platnumz pamoja na RAYVANNY Vanny Boy.
Ya, hiki kitu kinachotrendi ni kitu ambacho kwa kweli ni kikubwa, lakini pia kitu kimeenda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakihusisha labda na ili bifu ambalo liko kati yao watu wawili.
Ndio. Ndio. Kikubwa ambacho unabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba DIAMOND Platnumz huwaga sio mtu wa kukubali aweze kuzidiwa kipato na mtu ambaye anamsimamia bana.
Ya, hiyo tumeweza kuiona kwa msanii wake pendwa ambaye aliweza kutoka hapo nyuma.
Harmonize Festival wa WCB.
Namzungumzia Harmonize ambayo tuliona kabisa kwamba baada ya kijana kuanza kufanya vizuri katika muziki
Most especially kupiga mangoma na kina Burna Boy, akina Yemi Alade.
ya mtu mzima DIAMOND Platnumz hakupendezwa na ile kitu kwa sababu alikuwa anaona kabisa bwana mdogo anaingiza kiasi kikubwa cha pesa, licha ya kwamba kuna malipo kadhaa ambayo yanaingia kwenye record label yake ambayo alikuwa sign, lakini tayari Harmonize alianza kupata exposure na kwenda mbali zaidi na kupata connection nyingi, kitu ambacho kilionekana kwamba Harmonize sasa anaanza kupata umaarufu zaidi wa kumzidi bosi wake, na ni moja kati ya vitu ambavyo DIAMOND Platnumz hapendi kuzidiwa umaarufu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio. Anaanza kuvuka boda. Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho tumeona kilichofanyika kwa RAYVANNY
Kwa pamoja na kwa ambacho amemfanyia sasa bosi wake.
na ni mwendelezo wa kile kitu ambacho hata hapo siku za nyuma tumeona Harmonize akifanyiwa.
Sawa, lakini kwa hapa kibongobongo ni ngumu sana mtu umemtoa yeye lakini hakuzidi mafanikio, lakini kwa Marekani ni kitu cha kawaida. Kwa mfano, kitu ambacho naweza nikakuelekeza sasa hivi ni kwamba can you imagine Drake bosi wake ni Lil Wayne?
Ya, vitu kama hivi vinatokea hapa Bongo tu kwa sababu ya wabongo kuwa na zile roho ndogo, lakini kwa kule mbele ni kwamba ni vitu vya kawaida, unakuta mtu anakutoa kimziki kama ambavyo umesema, lakini hamna mtu anayekukunjia.
Ndio. Yeah.
Ni kwamba anakuwa amekuona tu kwamba umefungua mlango mwingine wa riziki na wanatamani wakuone unaenda mbali zaidi.
Yeah.
Lakini kibongobongo hapa imekuwa ni kinyume.
Ni mfano mzuri. Lil Wayne ndiye amemsaini Drake chini ya record label yake ya Young Money. Lakini pia Drake anamzidi mpunga Lil Wayne, lakini pia si tu mpunga, anamzidi umaarufu, anamzidi mpaka tuzo. Lakini ingekuwa Diamond tayari angeshamfukuza kitambo na ashamfanyia mambo ambayo sio.
Ya, kikwetu kwetu tumeona watu wanakuwa na roho za kukunja zile, watu wanakuwa na roho ndogo.
Ndio. Ndio.
Anatamani aendelee kukuona pale pale, anatamani akushikilia, anatamani ufanye vitu vikubwa zaidi.
Ndio.
Na hii mwisho wa siku ni kwamba ni kutaka kuona ni anataka kuona mwisho wa siku unaanguka. Kitu ambacho kwa wenzetu hiki kitu hakipo. Wao wanaangalia zaidi mtu kama mtu umemtoa basi aendelee kufika mbali zaidi na afanye vizuri.
Ndio. Sasa kabla hujaweza kwenda kwenye show yao ambayo inafanyika kule Addis Ababa, nilikuwepo nipo naangalia hapa, nikawa naangalia hali ya hewa ikoje Addis Ababa, lakini nikaona kwamba watu wataweza kupali kutokana kwamba Waethiopia wamekuwa wakikubali sana mziki kutokea Tanzania.
Ndio. Ndio.
Addis Ababa mpaka nazungumza hapa mitamboni, hali ya hewa ni centigrade 24, lakini pia kwa maana ya joto lidi sasa. Upepo unavuma kutokea mashariki kwa kilomita 26 kwa saa, huku unyevunyevu ukiwa ni asilimia 30 angani. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba idadi ya watu ambao wako Addis Ababa ni takriban 4,567,857, huku jiji la Addis Ababa likiwa limekaa mita 2355 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia eneo zima la Addis Ababa ni takriban kilomita 527 bana.
Ya, kutokana na hizo takwimu ambazo umeweza kutupitisha, tunaona kwamba hii show ambayo inafanyika usiku wa leo huenda labda likawa bonge moja la show, hususani tukiona kwamba kuna vitu vile ambavyo vitakuwa vinapanda, maybe labda tuone hiki kitu ambacho kinazungumziwa, ule ugomvi juu yao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kama hii tofauti ambayo imekuwa ikizungumziwa isipo take place usiku wa leo, naamini kabisa wawili hao wanaweza wakafanya kitu kikubwa na wanaweza wakaisimamisha ETHIOPIA kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi.
Ndio. Na tayari wameshabahatika kutoa ngoma kadhaa ikiwemo Mwanza, ikiwemo Tetema, lakini pia kuna Hamaboko. Ni moja kati ya ngoma ambazo walikutana na kuweza kuweka verse sehemu moja.
Ya, tumeona hata katika mapokezi yao kule Ethiopia yameweza kuwa mazuri.
Ndio, lakini pia kuna ngoma kama Karantini pamoja na Zilipendwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimewaunganisha sauti zao wote wawili.
Ya, ni moja kati ya ngoma pia ambazo zinaendelea kufanya vizuri na zilifanya vizuri hapo nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wawili kama wataziperform vizuri usiku wa leo, na hakika kabisa kwamba watakwenda kufanya kitu kikubwa, watafanya kitu kizuri kulingana na kwamba wamejijengea fan base kubwa sio tu ndani ya Tanzania lakini nje pia, kama ambavyo tumeona Ethiopia wameweza kuonesha baadhi ya videos ambazo wamekuwa wakiwasili wawili yao pamoja na wameweza kupokelewa na crowd ya watu wengi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kwamba watafanya vizuri endapo wataweka tofauti zao ambazo tunazisikia pembeni usiku wa leo.
Ndio. Sawa. Lakini pia kuna posti ambayo nimesikia Mwijaku ameiposti, baadaye tutakuja tuishi nayo. Kabla tufikisha huko, watu wengi wanaweza kuwa wanaona mafanikio ya Diamond Platnumz pamoja na RAYVANNY, wanajua ni watu wakubwa. In case you don't know, mtu mzima RAYVANNY akifahamika kama Raymond Mwakyusa alizaliwa siku ya tarehe 22 Agosti ya mwaka 1993. Majina aliyopewa ni Raymond Shabani Mwakyusa. Amezaliwa eneo ambalo anafahamika kama Nzove huko Mbeya. Kwa hiyo mwaka 1993 mpaka this time around ana takriban miaka 20 na mingapi hivi?
Kutoka mwaka 1900
93.
ni almost kama miaka 28 kwa sasa.
Kama miaka 28. Lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, kabla hujasogeza na hiyo issue ya Mwijaku, ni kwamba majina ambayo alitunukiwa na wazazi anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Alizaliwa tarehe 2 ya Oktoba ya mwaka 1989 mpaka this time around ana miaka 32, huku akiwa ameshabahatika kuwatambulisha watoto wanne.
Ya, tumeona kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa kama kioo cha jamii, lakini pia kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya sometimes havireflect jamii kama hii ya kuzalisha watoto, kuzalisha wanawake, lakini pia kuwatelekeza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kiusanii ni mziki ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri na kiukweli anaiwakilisha vyema Tanzania ndani na nje ya mipaka yake.
Ni msanii ambaye anafanya poa, Ndio. Ndio.
Sasa kupitia Instagram page ya Mwijaku ameweza kuongelea ile issue ya RAYVANNY pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio. Mwambe Baton huyo
Ya, ameweza kusema kwamba naona wameanza kampeni ya kumbembeleza dogo asiondoke kwa kumpa show za pamoja na kushauri Vanny Boy, wewe ng'atuka tu, wasikuongopee na vishow vya dola 5,300, usiwe mjinga. Kwa hiyo hii posti inaenda direct au anaenda direct kumwadvise. Kwa hiyo ya amempa ushauri bwana mdogo RAYVANNY akimshauri kwamba asidanganyike na vidola au vishow vya dola ndogo.
amempa ushauri. Sawa, Wasafi wanampa vishow vya dola vya dola kidogo tu.
Ya, kulingana na kwamba kulikuwa kuna ule mpango wa yeye kujiondoa katika record label ya Wasafi.
Ya Wasafi. Kuna comments za mashabiki?
Basi kuna baadhi ya comments za mashabiki ambao nao wameweza kutoa maoni yao kutokana na hicho kitu ambacho huyu Burton Mwambe ama Mwijaku ameweza kukiposti.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya mashabiki ambao wameweza kudondosha comments yao ni pamoja na huyu jamaa anajiita Lei Tabasamu. Yeye amemwambia kwamba wewe huyu huyu uliyesema RAYVANNY akiondoka WCB atapotea kimziki, wewe tena ndio wasema aondoke na kwa maharamia, kweli mtoto wa kambo haishi kwa kulalamika. Kwa hiyo
Bana, hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kutrend this time katika mitandao ya kijamii. Kaa karibu na sisi, tutakuletea stories zote ambazo zina trend. Mwishoni mwa video naomba usahau kunidropishia maoni yako ya comment section. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Bana, tuna sign out.